Mtazamaji wangu, siku nyingine tena leo nimerudi kwako tena. Nimejua kwamba Mungu amekulinda, amekuhifadhi na amekusaidia sana katika jina la Yesu. Kwa majina yangu kama kawaida naitwa Apostle Prince na ninakuja kwako ili nikapate kuzungumza na wewe tena siku hii ya leo, maana nimejua ya kwamba ni siku ya baraka, ni siku ambayo Jehova ameifanya ili mimi na wewe tukapate kuifurahia, na nimejua kwamba Mungu anaenda kukubariki na anaenda kukuonekania. Hapa ni mlimani, hapa ni mahali ambapo watu wanakuja kuomba sana sana sana. Hata vile unavyoona hapa kuna watu wengine sehemu ile, wengine sehemu, watu wanaomba hapa sana. Ni mahali ambapo pamejawa utukufu wa Mungu. Na kitu kimoja nimekuja kujua ni kwamba hakika wakati leo niko hapa kwa siku ya pili nikikuombea. Niko hapa kwa siku ya pili leo nikikuombea. Na niliamua ya kwamba nitakuwa hapa nikikuombea katika maisha yako mpaka nione Mungu. Anashukuru sana kwa wale ambao tangu nimekuja hapo wamekuwa wakinipigia simu zao, nikiomba na wao, nikiwapatia unabii wao, maisha yao yakibadilika. Nashukuru sana. Na hata wewe kama bado hujaniandikia message yako, ndio maana huwa nikikuja ninakuwekea namba hapo. Nimekuwa hapa hata sauti unasikia inaanza kupotea. Ninakuombea sana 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 sana, haki nakuombea sana ili Mungu akapate kubadilisha maisha yako. Kwa hivyo nataka ukiwa hapo nyumbani, wewe kile utafanya ni kuniandikia tu message yako katika hiyo namba iko hapo chini kwenye screen yako, na nimejua kwamba maisha yako haitabaki kwa vile tena. Nimegundua siri moja ni kwamba wakati wowote unapotaka kumuona Mungu katika maisha yako, jifundishe tu kufunga na kumtafuta Mungu. Yesu mwenyewe alifunga akamtafuta. Hapa kuna watu sehemu ile wengi sana, nakwambia wamejaa katika huu mlima, wanaomba wakimuita Mungu wao, wakimuita Mungu awatetee katika maisha yao. Nami nimekuja hapa nikwambia kwamba hakika kabla niondoke hapa, na wewe pia utaenda kumuona Mungu akitenda mambo makubwa sana zaidi katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, maana Mungu aliye hai. Basi nataka nikaweze kuomba na wewe ili tunapoanza. Mara nyingi nasema kwamba muda ule anakuja katika television yako ni muda mfupi sana, lakini nikiondoka hapa kwenye television, baadaye tukiongea kwenye simu yako tunaweza ongea muda mrefu sana. Lakini hapa kwa sababu muda tunapimiwa, hii kipindi tunapimiwa, ndio maana nakuja live kwako kwa muda mchache. Sasa ukishajua, chukua hiyo namba yangu iko hapo, niandikie message yako hapo, baadaye unipigie ili tukapate kuomba. Lakini sana sana andika message zako tu. Andika message yako tu, maana mimi mwenyewe huwa nachukua muda wangu, ninapigia watu, ninaomba na wao, ninabadilisha maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Kwa hivyo nataka uchukue hiyo namba iko hapo chini, niandikie message yako. Simu niko nayo hapa, inaingia hapa, mimi mwenyewe nazisoma, ninakujibu, sio mtu mwingine. Niko nayo hapa, inaingia hapa message katika hiyo namba nimekuwekea hapo, ndio iko hapa, inaingia message, ninaisoma, ninaomba na wewe, na maisha yako haitabaki kwa vile tena. Leo nataka nikusaidie sana. Kwanza wewe ambao walikuambia umelaaniwa, mama yako alikutamkia laana, baba yako alikutamkia laana, I don't know nani aliongea, I don't know nani aliongea, lakini hata kama waliongea nini, leo nataka nikaweze kukusaidia katika maisha yako ili hiyo shida ikuondokee, hiyo laana uliowekewa, hiyo laana uliosemewa ikuondokee katika maisha yako. Na yuko Mungu mbinguni ambaye atakubadilishia maisha, atakuinua viwango vingine katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu aliye hai. Let me tell you one thing. Wakati ambapo kuna laana imeongelewa juu ya maisha yako, hakuna progress utamake. Wakati ambapo kuna laana inaongea juu ya familia yako, hakuna progress utamake. Kuna watu wengine ambao walitamkiwa laana, wakaambiwa ya kwamba kuna kiwango utaenda hapa hautawahi kupita. Huku nimekwambia ni mahali unakaa tu chonjo, maana ni mlimani. Ni mlimani hapa. Na hapa ni maombi, hakuna lugha ingine, hapa ni maombi. Napenda vile watu wanaomba. I wish ungekuwa hapa mtazamaji wangu, usikie vile watu wanaomba huku. Watu wamechoka na mateso. Watu wamechoka na kilio. Watu wamechoka na kuhangaika. Sasa unapokuja mahali kama pori kama hii, ninaona vijana pale, kuna kijana pale, kuna wamama wako pale wanaomba. Kwanza kuna kijana hapa anaomba mpaka ninashangaa sana. Mungu abariki sana. Listen. Listen. Maandiko inasema hivi, Isaiah 42. Isaiah 42 verse number 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Watu gani hawa wanaonitazama?
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Mtu alikuja akaibiwa nyota yake. Mtu alikuja akaibiwa ndoa yake. Mtu alikuja akakuibia watoto wako. Yes, watoto wako ambao wamesoma sana, lakini wameibiwa. Katika ulimwengu wa roho hauna mtoto hata mmoja. Lakini hivi tunaona uko na watoto wako 9, uko na watoto wako 8, lakini in the real sense hauna mtoto hata mmoja. Maana maandiko inasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Oh my God. Sijui ni nini adui alikuja akaiba maishani mwako. Sijui ni nini adui alikuja akachukua kwenye maisha yako. Sijui ni pesa zako zilichukuliwa. Sijui ni watoto wako walichukuliwa. Sijui ni biashara yako ilichukuliwa. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Oh, haleluya. Leo naongea na mtu ambaye naona Mungu akimregeshea. Leo naongea na mtu nikiwa pa mlimani, naona nyota yake ikirudi. Naona kuna mtu watoto wake wakirudi. Naona kuna mtu biashara yake inarudi. Naona kuna mtu chochote chako kilichoibiwa kinakwenda kurudi. Watu hawa ni watu walioibiwa. Hapa unajua unaomba unaumwa na umbu mpaka za mchana. Usicheze. Ndio nikakwambia aje ya kwamba vitu vingine ukivihitaji lazima ujinyime sana. Na mimi nimekuja hapa, eri niumwe na hiyo umbu, eri nipigwe na hii baridi ya hapa. Ni baridi sana. Si kama unajua baridi, ni baridi sana hapa mlimani. Sasa mimi siangalii baridi, naangalia vile ambavyo nitamuondoa mtu katika gereza. Nitaondoa mtu katika mikono ya mateka, ametekwa, ameshikwa. Na Isaya akaangalia akasema aje? Isaya anasema lakini watu hawa, oh my goodness, ni watu walioibiwa. Uliibiwa nini mtazamaji wangu? Si niandikie kwenye hiyo message, niandikie tu nabii, niliibiwa ndoa yangu, niliibiwa watoto wangu, niliibiwa biashara yangu, niliibiwa mahusiano yangu. Hicho kitu ambacho uliibiwa, nataka leo nikapate kukuregeshea kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Chochote ulichoibiwa, nataka leo tukiregeshe katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Biashara iliyoibiwa, nataka leo tukiregeshe katika jina la Yesu Kristo. Niko hapa na kuangalia na unaniangalia, niandikie tu message. Shida yako ni moja, mtazamaji wangu. Wengine hapo wako na kiburi na madharau tu, na umeteswa, umeteswa, mnapitia changamoto. Sasa nikikwambia ni message tu peke yake nikusaidie. Kabla tumalize mwaka huu, kabla tumalize mwezi huu, maisha yako itabadilika. Kabla tumalize mwezi huu, maisha yako itabadilika. Kuna watu ambao kila mara unaahidiwa, watu wanakuja wanakuahidi nitakufanyia, nitakufanyia, lakini kwa sababu kuna laana na kuna kuibiwa, uliibiwa nyota yako, hakuna ahadi ambayo huwa unaahidiwa inafanikiwa. Kijana mmoja hapa mlimani juzi, tuko hapa tu, akaomba akaomba, akaja akaniambia vile ambavyo ameota ndoto yake. Nikamwambia listen, hiyo ndoto hiyo inaonyesha kwamba kuna kitu umeibiwa. Kuna shetani huwa anakuja anakuibia amani yako. Unakuta kwamba katika maisha yako unakosa amani kabisa. Mi naomba nisiondoke kwenye huu mlima bila kusaidia maisha ya mtu. Ninaomba nisiondoke katika mlima huu wa maombi bila kusaidia maisha ya mtu. Mvua inanyesha hapa, tunatafuta tu mahali tunajikinga. Baadaye nitakuonyesha tu mahali ambapo saa zingine tunalala tunajikinga tu, ili kwamba tu maisha yako yakapate. Kwani mimi naweza nikakaa nyumbani nikatulia, lakini nakuja nijinyime ili kwamba nikapate kuongea na maisha yako, ili kwamba nibadilishe historia ya maisha ya mtu, ili kwamba nikapate kunena na wewe na maisha yako yakapate kubadilika. Ndio furaha ya moyo wangu. Namba iko hapo kwenye screen yako ya kuandika message. Na message unaandika inaenda wapi? Hapa niko nayo hapa. Namba nimekuwekea hapo, message niko nayo hapa. Naona zinaingia message nyingi sana. Ai, nyingi hata sijui leo. Leo naona sijui niombee. Leo naona kunaingia message nyingi sana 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 sana. Yako sijui kama umeshatuma. Sijui kama hiyo shida ushanitumania hapa. Sijui kama hiyo kisirani unapitia ushanitumania hapa. Nataka nikusaidie uondoke katika hiyo vita, katika hiyo laana, katika hiyo takataka ya mishetani waliokuweka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Watu hawa ni watu walioibiwa, na unajua, oh my goodness, unaibiwa alafu unatekwa.
Unaibiwa, baada yule mtu kukuibia, anakuteka nyara, anakukamata, anakushika, unabaki kuhangaika, unabaki kuteseka. Nimekutana watu wengi, mtazamaji wangu, wanateseka, wanahangaika. Kuna mama mmoja kule Kericho, siku moja akanipigia akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi nahangaika, nikifungua biashara hii nafunga hii, nikifungua hii nafunga hii. Huyu mama Mungu ambariki sana. Wakati ambapo alinitumia message yake, nikaisoma, nikaona huyu ni kama anahitaji kumuona Mungu maishani mwake. Basi yule mama nikakuja, nikashika simu, nikampigia simu tukaongea. Alikuwa anafungua hardware, anafunga tena biashara zile anafungua ni zile kubwa kubwa. Mimi napenda vile watu wamekuna, mama amekuja hapa, watu wameachilia kazi zao, watu wameachilia vitu vyao, yani wamekuja kutafuta uso wa Mungu. Oh my God. Oh my God. Mungu sikumbuke tu mtu ambaye ameacha nafasi yake, ananisikiliza nikiwa hapa mlimani. Huyu ambaye amewacha kazi zake ananitazama nikiwa hapa mlimani. Huyu ambaye anasema nimelia vya kutosha. Huyu ambaye anasema nimeteseka vya kutosha. Huyu ambaye anasema my God, nimehangaika imetosha. Leo niko na solution ya maisha yako. Leo nataka nikaweze kukusaidia. Leo nataka nikaweze kuzungumza na wewe katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye. Your life haitabaki kwa vile tena. Yule mama wa Kericho tukaomba, tukaomba, tukaomba. Hii ni kama miaka miwili tu imepita. Basi baada ya kuomba, siku moja akanipigia akaniambia, man of God, kuna sasa nataka kufungua biashara. Maana nilimwambia funga utulie kwanza, maana kuna madhabahu inakusumbua. Hata ukaweka pesa ngapi, hiyo kazi haitaendelea, maana kuna laana fulani, kuna kisirani fulani inakuandama. Basi alitia akatulia. Wakati ulipofika akitaka kufungua akanipigia. Leo hii tunavyoongea, ukienda Kericho town utapata huyo mama ako na hardware moja kubwa ajabu. There is God in heaven. Chochote ulichoibiwa, nisikie tu, nisikie tu tafadhali. Chochote ulichoibiwa ni wakati wa kuregeshewa. Chochote adui aliiba kutoka kwako ni wakati wa kuregeshewa. Chochote kilichochukuliwa katika maisha yako, natangaza ni wakati wa kuregeshewa. Hatuwezi kuja mahali kama hapa eti tufunge tutafute Mungu mahali kama hapa na maisha yako ibaki kwa vile tena. Never. God is going to do something in your life. Mungu anakwenda kufanya kitu kitakachobadilisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Lakini watu hawa, maandiko inasema ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo. Watoto wako wote wamenaswa katika mashimo. Mwingine ni miraa, mwingine ni bangi, mwingine ni jambazi, mwingine sijui ni nini. Wote wasichana ndio hao. Paka nikaona juzi mwingine, nilikuwa natoka mahali wakati nilikuwa nakuja hapa kwenye mlima, nikaona mahali msichana anavuta bangi, yani kabisa kabisa, hatataki kujali. Maana huyu mtu amenaswa, ametekwa. Nasemaje? Usijali, chukua hiyo namba iko hapo kwenye screen. Chukua tu hiyo namba tu, niandikie message yako. Chochote kile ulichoibiwa, nataka tukiregeshe katika jina la, nataka tuiregeshe katika jina la Yesu Kristo. Nyota iliyoibiwa, watoto walioibiwa, biashara iliyoibiwa, nataka tuiregeshe leo hii katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mimi nakwambia maisha yako haitabaki kwa vile tena. Maandiko inasema ya kwamba wamefichwa katika magereza, wamefichwa. Nikawa naongea na mtumishi wa Mungu mwingine siku moja, tukawa tunapiga story tu mahali, nikamwambia ukitaka kujua mahali kuna talanta nzuri, kuna watu wako na talents, kuna watu wako na, ni magerezani. Maana huyu mtu alipoenda pale alifungwa pale, lakini huyu mtu baadaye alikuwa na talent fulani, alikuwa na kipawa fulani. Sasa shetani naye vile vile huwa anajua kutambua yule mtu aliye na nyota katika familia, aliye na talent ya kufanya wale watu wengine wafaulu. Anakuja anakamata huyo mtoto wako aliye na talent, na kupitia kwa hiyo talent yake labda angeinua hiyo boma, angeinua hiyo familia. So shetani akija anakamata ile talent, aliye na ile talent. Oh, ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, Mungu aingilie kati. Mungu aingilie kati, familia yako ipone. Mungu aingilie kati, watoto wako wapone. Mungu aingilie kati, aponye na ndoa yako katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Wamefichwa katika magereza, wamenaswa baada ya kufanywa nini? Kuibiwa.
Wewe unakuta tu maisha yako ulikuwa unaendelea vizuri. Mbona kitambo ulikuwa unaendelea vizuri? Mbona ulikuwa unafanikiwa? Mbona ulikuwa unafaulu? Mbona ulikuwa unaanzisha mambo inaendelea vizuri? Lakini ghafla ikafika mahali mambo yakaanza kukwama, pole pole yanakwama, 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 ikaisha. Mambo ya ndoa ilianza vizuri sana, ukapendwa vizuri sana, mkaoana, lakini pale katikati what happened? Ikaisha ule upendo, ikabaki kuwa ndoa ya kisirani, ya kisirani, ya kisirani. Leo Bwana amenituma nikiwa hapa kwenye mlima. Oh my God. Oh Jesus. Mkumbuke mtu tu ambaye ananisikiliza hapo nyumbani. Mungu, huyo mama anayeniangalia hapo nyumbani, mkumbuke tu, msaidie. Huyo kijana ananitazama hapo, Jehova, mkumbuke tu, msaidie. Huyo mzee anapitia hiyo changamoto katika hiyo ndoa, mkumbuke tu Jehova, ukamsaidie. Aondokewe na hiyo kisirani inayoandama maisha yake. Aondokewe na hiyo laana inayoandama maisha yake. Aondokewe na hiyo giza inayomsumbua katika maisha yake. Yuko Mungu mbinguni anaenda kukupigania. Watu hawa ni watu walioibiwa, wamefanywa nini? Hebu sikia maandiko inavyosema, wametekwa. Akabashanda rababozai. Wametekwa. Oh my goodness. Wametekwa watu ambao, alafu sikia, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo. Yaani watoto wako wamekuwa mawindo, biashara yako inawindwa usiku na mchana. Ndio maana kumbe uendeleagi, maana walikuroga, wanakuinda wakuroge, wanakuinda. Wewe nataka uniandikie message yako bwana, tafadhali niandikie tu message yako uone kama Mungu, I don't know ile lugha utanielewa nayo, but nasikia leo hii kabla niondoke katika huu mlima, namba ndio hiyo nimekuwekea hapo. Hiyo namba nimekuandikia hapo ni namba ya kuandika message yako. Hiyo namba ni namba ya kunitumania ujumbe wako. Wale wenye mnapiga usipige saa hii, andika tu message, maana nitashikaje simu nikiwa naongea na wewe? Andika tu message yako hapo, usipige simu. Naona wengine wanapiga, usipige simu. Wewe andika message yako hapo tu. Message naona zimeingia hapa nyingi, sijui kama umetuma yako. Message zimeingia hapa nyingi sana. Andika message yako, nataka nikusaidie. Nataka nikapate kuomba na wewe. Nataka nikapate kuondoa hiyo kisirani inayotesa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa wamefichwa katika mashimo, wala hapana asemaye rudisha. Maana hakuna mtu katika ile familia ambaye anaweza akaokoa wale wengine. Hakuna mtu katika ile familia ambaye anaweza akasema wacha niokoe awe. Watu wote wamenaswa katika mashimo, watu wote wamefinyiliwa, watu wote wanapitia changamoto katika maisha yao. Nimekuja nikwambie katika jina la Yesu Kristo, leo maisha yako haitabaki kuwa vile tena. Leo historia yako haitabaki kuwa vile tena katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Zaburi nasema hivi, Zaburi ukisoma kuna maandiko hapa nasikia na nikujia. Zaburi chapter number 23. Oh my God, najua unaijua hii. Lakini Mungu anasema hivi ya kwamba Zaburi chapter number 23 verse number 4. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Leo nimekuja nikuombee. Hata kama unaona unapita katika bonde la uvuli wa mauti, hata kama unaona unapita katika sehemu ambayo pako na, oh my God, nimekuja nikuambie katika jina la Yesu Kristo, kuna kitu kinaenda kutendeka. Kuna kitu kinaenda kutendeka. Kuna mambo yanaenda kutendeka katika maisha yako. Kuna milango inaenda kufunguliwa katika maisha yako. Kuna milango Mungu anakwenda kufungua katika maisha yako. Kuna milango itafunguka katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Your life haitabaki kuwa vile tena. Historia yako haitabaki kuwa vile tena. Nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Usiogope hayo mabaya unayaona katika maisha yako. Usiogope hiyo kisirani unaiona katika maisha yako. Usiogope huyo adui unamuona katika maisha yako. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa sababu gani? Maana Bwana yu pamoja nami. Leo nimekuletea Mungu ambaye nimemwona akibadilisha historia za watu. Nimemwona akitenda katika maisha ya watu. Nimemwona akiinua maisha ya watu.
Nimemuona katika maombi haya akisaidia watu. Nimemuona katika maombi haya akiinua watu. Nimemuona katika maombi haya akitenda mambo makubwa katika maisha ya watu. Nami nataka nikuahidi kitu kimoja, maisha yako yanaenda kubadilika. Mungu anakwenda kukupigania katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Mungu anakwenda kukuokoa katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Mungu anakwenda kutenda jambo maishani mwako ambayo itakuacha uko na ushuhuda in Jesus mighty name. Ndio maana nikakwambia kwamba wakati ambapo unataka kuleta change, unajua any change, mabadiliko yoyote katika maisha ya mwanadamu, mabadiliko yanaanza na wewe. Ukichukua hatua na uamue ya kwamba kuanzia leo ninakataa haya maisha, kuanzia leo ninakataa kuzunguka mahali pamoja, kuanzia leo ninakataa kupitia hiki na kile, na uamue, haleluya, maisha yako yatabadilika. Niandikie message katika hiyo namba ambayo iko hapo kwenye screen yako. Ukiandika message yako katika hiyo namba, nitazungumza na wewe. Ukiandika message yako katika hiyo namba, nitakuombea. Ukiandika message yako katika hiyo namba, nitazungumza na wewe. Your life will never be the same again. Historia yako haitabaki kuwa vile tena. Nimeona Mungu akiinua maisha ya wengi. Nimeona Mungu akiwasaidia watu wengi. Nimeona Mungu akiinua mtu toka chini anampeleka juu. Nimeona Mungu akitenda mambo makubwa katika maisha ya watu. Leo hii natamani iwe ni wewe pia. Mungu akutendee. Mungu akakuinue. Mungu akakuinue na atende mambo makubwa katika maisha yako. Unajua saa zingine unakaa hivi naanza kufikiria, I wish watu wote wangekuwa wanapenda kuomba vile ambavyo unaona hawa wamekuja kuomba hapa, wakimlilia Mungu tu. Lakini kwa sababu labda uko mbali, kwa sababu labda uko hapo kazini, kwa sababu nataka nikubebee huo mzigo. Njooni kwangu nyinyi nyote mliolemewa na mizigo mizito. Yesu Kristo anasema hivyo. Kuna watu ambao wako na mizigo. Kuna watu ambao watoto wamekuwa mizigo. Kuna watu ambao kutafuta kazi umetafuta mpaka umechoka. Unachumbiwa ukiachwa tu. Unachumbia ukiacha tu, mkiachana tu unaachwa hapo. Sasa unashindwa ni shida gani inaendelea katika maisha yangu. Nimekuja nikuambie katika jina la Yesu Kristo, Yesu anaweza akakuponya. Yesu anaweza akainua maisha yako. Yesu anaweza akakutenda makubwa. Yesu anaweza akabadilisha historia yako. Ndio maana niko hapa mlimani nipate kuomba na wewe. Ndio maana niko hapa mlimani nipate kuzungumza na maisha yako. Ndio maana niko hapa mlimani ili nikusaidie uondokewe na hizo shida ambazo unapitia maishani mwako katika jina la Yesu Kristo. Namba iko hapo chini ya screen yako, niandikie message yako tu hapo kwenye hiyo namba. Hiyo namba nimekwambia, hiyo simu niko nayo hapa. Unapoandika message yako naipata hapa hapa saa hii. Unapoandika hiyo message yako naipata hapa saa hii. Nami nakwenda kuomba na wewe kabla niondoke kwenye hizi studio. Nami nashukuru sana kwa sababu ya hizi studio huwa wananipa nafasi nikuje live kwako niongee na wewe nikiwa hapa mlimani. Sio wengi wanakubali hivyo, kwa sababu wengine wanazuia, kwa sababu wanajua hata wewe unaweza ukainuka ukamshinda. Lakini studio hizi ama television hii wananipatia nafasi nikuje live kwako nikiwa hapa mlimani, nizungumze na wewe, nizungumze na maisha yako, nikuombee ili ukapate mabadiliko na kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Nimekwambia leo niko hapa siku ya pili na nitakuwa hapa kwa siku 7 nikikuombea. Nitakuwa hapa for 7 days. Mimi nitatoka hapa nikienda madhabahuni moja kwa moja. Nitatoka tu hapa on Sunday nikienda kanisani moja kwa moja. Maana nasikia nataka maisha ya mtu akapate kubadilika. Niandikie message yako katika hiyo namba nikapate kuomba na wewe, nikapate niambie tu nabii niombee, kama ni ndoa yako, kama ni watoto wako, kama ni biashara yako, kama ni chochote kile unachokifanya, nielezee nikapate kuomba na wewe. Na historia yako haitabaki kwa vile tena. Historia yako haitabaki kwa vile tena. Maisha yako yatabadilika katika jina la Yesu Kristo. Watoto watapona katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu aliye hai. Biashara itainuka katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu aliye hai. Ninakutangazia utaona mabadiliko maishani mwako. Kama kawaida huwa nakwambia kwamba muda hapa huwa ni mchache sana. Muda hapa kwenye studio huwa sina muda mrefu. Hata sasa naona naambiwa tayari muda wangu naelekea kuisha. Huwa sina muda mrefu hapa sana. Huwa najua ya kwamba ninapokuja kwako Nikitaka nikaweze kukusaidia sana, ni unaandikie message yako. Unanielewa mtazamaji wangu? Niandikie message na maisha yako haitabaki kwa vile tena. Haraka nikapate kuomba na huyo mgonjwa ambaye hako hapo nyumbani. Kuna mtu naona unanitazama saa hii, wewe ni mgonjwa. Kuna mwingine unanitazama saa hii, unapoteza poteza vitu ovyo ovyo. Kuna mwingine naona unaumwa na miguu sana. Wewe kwanza, wewe wa miguu, niandikie message yako haraka sana. Miguu inakusumbua, inakutatiza sana, zinafura, yani unapata shida ambazo hata uelewi zinafanyikaje. Nataka saa hii niandikie message yako hapo, maana nataka kuondoka, nataka kuanza na wewe. Wewe ambao unaandika message saa hii, yes. Hivyo. Nyinyi ambao mnaandika message saa hii, nataka kuanza na wewe. Nataka nianze na wewe saa hii ninapoondoka hapa. Nikusaidie, nikuombee, nikunenee juu ya maisha yako. Maisha yako haitabaki kwa vile tena. Nataka nikapate kuomba na watu ili kwamba nipate nafasi sasa nishike simu kadhaa ili kwamba tuonane tena siku ya kesho. Nitakuwa hapa hapa kwa ajili ya maisha yako. Sasa hii nataka niombe na wewe, alafu nishike simu mbili tatu ili nikapate kuomba na watu. Kaa tayari hapo nyumbani. Kama kuna mgonjwa, naomba tu ukiwa hapo nyumbani, wewe utachukua tu maji. Nataka kuiombea. Chukua tu maji ukiwa hapo nyumbani, nataka kuiombea. Nikishaombea hiyo maji, patia huyo mgonjwa akunywe, patia huyo ambaye anasumbuliwa. Kuna mtu nasikia vitu vinatembea kwa mwili, miguu zinafura, kichwa kinauma kila mara. Nataka alafu kisha kunywa nipigie simu ama uniandikie message yako nikitoka hapa. Namba ndio nimekuwekea kwenye screen yako. Niandikie message, nataka nikuombee, niongee na wewe, nikuponye katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu naombea hiyo maji ambayo ameshika huyo mama, ameshika huyo mzee akiwa hapo nyumbani. Nimetakasa hiyo maji na kuibadilisha kuwa damu yako takatifu. Anaenda kunywa huyo mtoto, huyo mgonjwa, huyo aliye na shida mbalimbali, anaenda hata kuoga nayo apate kuponywa kwa jina la Yesu Kristo. Nimetangaza uzima na afya juu ya maisha mtu anayetazama leo. Pona unapokunywa hiyo maji kwa jina la Yesu Kristo, nimeomba na kukubariki. Amen. Kunywa hiyo maji, kunywa tu hiyo maji upokee uponyaji wako. Kunywa hiyo maji upokee uponyaji wako. Pona kwa jina la Yesu Kristo. Asante. Father, I bless you na kuinua. Asante kwa ajili ya mtazamaji wangu, ameponywa sasa kwa damu ya Yesu Kristo, nimeomba na kuamini. Amen. Sasa niandikie message yako hapo saa hii saa hii, maana nataka kushika simu kadhaa, maana ni wakati wangu wa kuondoka hapa. Nataka nishike simu kadhaa, nihudumie watu wachache, alafu niendelee na maombi yangu. Tukutane tena wakati mwingine kesho mahali hapa hapa, na Mungu atakubariki sana. Shalom, shalom, shalom. Amen. Namba iko hapo, andika message. God bless you. Amen.